Jambo mpendwa wa chaîne ya Le Captain de la Wi-Fi, leo nakuja nikuonyeshe jinsi gani au namna gani unaweza télécharger jeu ya DLS 2025 mtelefone yako ya Android. Kitu ya kwanza wewe kenye utatakiwa kufanya, utakuya hapa, utakuja kubonyeza hapa ku description hapa, afu utakuja kuona kuna maneno banakuandikia pale, link ya mchezo. Utapagusa tu kiloko pale, kisha pagusa hapo, utasubiria, utaona wanakuletea bitu kama na hivi. Sasa wewe kitu ambacho utakifanya wewe, utakuya hapa kwenye banaandika hapa wanaandika download Mediafire. Hapo utakuja kubonyeza hapo, utaweza kusubiria baada ya dakika ngapi. Kisha subiria baada ya dakika ngapi, wewe moja kwa moja utakuja kugusa hapa hapa kiki alama cha kuonesha kama unataka kutélécharger. Ukishagusa hapo, utaona jeu yako inaanza kuingia mtelefone yako, inaanza kuingia mtelefone yako. Kwa sababu mimi nayo sitaweza kuitélécharger tena, nitaingia ku programme moya wanaitaka Zarchive. Utaweza kuitélécharger, iko ku Play Store. Hii hapa Zarchive, utaweza kufungula programme yako ya Zarchive. Utakuja kuingia pale kwenye wanaandika download au télécharger hapo, utakuja kuingia, afu utakuja kuona file yetu iko kama hivi au faili yetu iko kama na hivi. Moja kwa moja wewe utakuja kuigusa mara moko kiloko tu, alafu utakuja hii hapa kwenye wanaandika extraire hapa, utakuja kubonyeza hapo, alafu utakuja sehemu moja wanaandika sehemu, utakuja hapa sehemu moja bana kuko ka kitu hapa kadogo aka kaloko kidogo, utakuja kupabonyeza hapo, alafu utaona kitu inaanza kwenda kama na hivyo. Alafu ukishaona kitu inaanza kwenda kama na hivyo, utaona vitu kama na hivi hapa. Utakuja kuklikia kidogo, utakuja kuklikia hapa, alafu utakuja kufinya hapa kwenye wanaandika installer. Kisha finya hapa kwenye wanaandika installer, utakuja tena kufinya installer tena. Utaona programu yako inaanza kujiinstaller mtelefone yako. Ukishaona hapa nakuletea hivi, utakuja kugusa hapa hapa. Ukishabonyeza pale moja kwa moja utakuja kubonyeza hapa kwenye banaandika installer quand même. Ukishabonyeza hapo, utakuja kubonyeza tena hapa kwenye banaandika okay. Ukishamaliza utakuja kuingia kwenye folder yenye banaandika OBB. Ukishaingia katika folder ya OBB utakuja kuikopia mara moko. Utaweza kukopia hapa, afu utarudia, utarudia, afu utakuja ku folder moja banaandika Android. Ukishaingia katika Android utakuja hapa kwingine banaandika OBB. Ukishafika ku OBB utakuja kubonyeza hiki alama hapa, hichi hapa. Utakuja kukibonyeza hicho alama hapo. Afu utaona folder inamalizika. Ukishaona folder inamalizika utarudia tena, afu utakuja hapa kwenye banaandika download. Afu unaingia pale kwenye banaandika data pale pale. Afu tena unakopia file hapa, utaweza kukopia file, utarudia, utarudia tena. Ukisharudia utakuja hapa kwenye banaandika Android. Afu utakuja hapa kwenye banaandika data hapa. Alafu wewe utakuja kubonyeza hichi kialama hapa, hichi. Utakibonyeza hapo, utaona inamalizika. Utarudia, utarudia tena. Hapo utakuwa ushamaliza installer jeu yako ya DLS. Ukishamaliza kuinstaller jeu yako ya DLS, kitu kenye kinabakia ni kuifungula. Utaweza kuibonyeza ili uifungule. Utaweza kuona game lipya kabisa hilo hapo. Utaweza kuingia hapo. Ya game liko na mambo ya mupya kabisa, mambo ya mupya. Utaingia hapo kwenye jezi hapo, utaangalia jezi ni mpya hizo hapo za mwaka 2024 hizo hapo. Hizo hapo na kikosi hicho hapo, kikosi kyote cha 2024 hicho hapo. Pia usisahau kusabone chaîne yangu ya YouTube ili uwe mtu wa kwanza kupata video zangu kila nitakapokuwa nachapisha katika channel hii.
When you want to get off the darkest ground, but gravity pulls you straight down. Earth from a bird's eye view. You should grow feathers and see this too. When you want to get off the darkest ground, but gravity pulls you straight down.
When you want to get off the darkest ground, but gravity pulls you straight down.